Mgumu, tunajua Mungu tunayemtumikia weza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutamkana kwa kuzifuata njia za uovu. Sasa tunapita kwenye giza nene ambalo limetanda mbele yetu, hatuoni njia. Nasi tumeomba kwa uaminifu sana, lakini Mungu amenyamaza, na kila tunalosema limegeuzwa na kuonekana kuwa ni makosa. E Mungu, tunakuomba utuangalie sisi watu wako.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hakuna wa kutusaidia, hakuna wa kubeba huzuni, umebaki Mungu pekee uwezaye kutuokoa. Wanasema mnasema Mungu ashindwi, lakini mbona mnaumwa? Utadhani wasio wema, watu wao ndo hawaumwi. Mungu ashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini, bado atabaki kuwaweza kutuokoa.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hata tukifa wote tunaomtumaini tutarudi kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa duniani. Shabikia na furahia maumivu na mateso tunayopitia watu wa Mungu kwa kitambo. Ni kweli tutatangulia, lakini na wewe utafuatia. Kumbuka enzi zile za kale, wakati wa baba zetu wa imani walio sababu ya Biblia kuandikwa, waliteswa, waliumizwa na hata kuuawa. Lakini cha kuumiza ni kwamba hata wale waliowatesa na kuwaua nao wamekufa na majina yao yamesahaulika kabisa. Kama hamna makusudi maovu katika vitu mnasema tunyamazie, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya nyie kuuacha uovu? Mkiacha uovu mnaogopa nini tena? Kwa hayo mnasema tunyamazie, mjue tu mna makusudi mabaya. Kwa hayo mnayosema tunyamazie.
Najua huu ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haijakuwako.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado Kuwa Mungu.
Hayo ni maneno ya shujaa Mbarikiwa aliyo ya nukuu kwa mashujaa kina Shedraki walioweka msimamo wa kutoisujudu sanamu walioamrishwa na mfalme ili wainamie. Wote walinama, wakabaki wanaume watatu. Wao wakasema, Mungu wetu haweza kutuokoa. Ni kweli ni kama haonekani, ni kweli ni kama atatuacha, lakini tunaamini Mungu wetu aweza kutuokoa. Na ndivyo ilivyo kwa kizazi cha sasa. Shujaa Mbarikiwa ni kama yuko mwenyewe. Mambo yanaharibika, wote wamejificha, eti wamemwachia Mungu, wao wanaendelea kuomba. Wengine wanasema tuko nyuma yako, ila wameinama kwa ile sanamu, wote wamesujudu, ila mwanaume huyu yeye kaweka shingo yake rehani, kama Mungu ataniokoa, hata asiponiokoa namuamini.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Nasoma maandiko katika Wafalme wa Pili sura ya 7, nasoma kuanzia mstari wa 3 na unasema, basi palikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendea jeshi la Washami, wakituacha hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Waliona kabisa wakoma kwamba jamani, hapa tulipo mambo ni mabaya, hapa tulipo ni wakoma ni watu ambao walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wengine, kwa maana ugonjwa wao ulikuwa ni ugonjwa wa kuambukizana. Kwa hiyo kutokana na kwamba watu walikuwa wanaogopa, au kama sasa ambapo unaweza kujua kama ugonjwa wa kuambukizana, tuliona wakati wa corona ilivyokuja ile propaganda corona ilivyokujaga, propaganda ikapigwa promo, corona amkiza, corona, corona, si corona, si nini, tufungiwe ndani. Asante Mungu kwa ajili ya Rais John Pombe Magufuli, Uncle JPM, mjomba kutoka Chato. Asante Mungu kwa ajili yake aliyesimama kidete mpaka Tanzania ikawa ni nchi pekee katika nchi nyingi, au katika nchi, niseme nchi nyingi ambazo wali lockdown nchi zao, basi Tanzania ikawa ni nchi ambayo ilikuwa imeponea kwa sababu ya mwanaume ambaye alisimama kidete, lakini vinginevyo tungekufa kama mbwa, yani tungekufa kama mbwa wamepuliziwa ile sumu, au kama nzi, kama wadudu wanavyoweza kuuawa shambani, sababu sisi tusingekufa kwa sababu ya corona, tungekufa kwa sababu ya kukosa huduma za kawaida, kwa sababu sisi ni kula kulala. Sisi tunapata yani hatuna uwezo kutafuta hela za kula miezi mitano, miezi mwaka. Kwa hiyo sisi tunachotafuta leo ndio tunachokula kesho, cha kesho ndio tunakula kesho kutwa. Kwa hiyo sasa najua kwa sababu ya propaganda ile tungefungiwa ndani, tungekufa kwa sababu ya njaa na wala sio kwa sababu ya corona. Lakini pia ilikuwa inapigiwa kelele ionekane ni kama madaktari wasipo, yani madaktari watuogope hata sisi wagonjwa. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa labda na ugonjwa kwa ugonjwa wake mwingine maskini, labda na ugonjwa wa kawaida huu magonjwa tuliyozoea zoea haya, lakini anashindwa kupata huduma za hospitali kwa sababu madaktari wanaogopa corona. Kwa hiyo tungekufa kama mbwa waliopuliziwa sumu, au kama wadudu viroboto tunavyopuliziwa sumu vile wanavyokufa vibaya sana. Kwa hiyo na sisi tungekufa vile. Lakini pia Huko nisikuongelee sana. Nimetoa mfano wa magonjwa ambayo kama corona ilivyokuwa imepigia kile kwamba ya kuambukiza ugonjwa nini na nini, lakini asante Mungu kuona kwamba hatukufa. Baadaye Rais Magufuli alisema kwamba apime basi, apime fenesi, apime sijui mapapai, sijui apime na mbuzi na nini. Akuta kumbe na mapapai yana corona, akuta na mbuzi wana corona, akajua tunachezewa bwana, wazungu wanatuchezea, akatupia mbali. Basi akasema tumuombe Mungu na tumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na ambavyo ametuvusha na anayeweza kutuvusha kwenye wakati huu wa corona. Na asante tulivuka ikawa hivi ilivyo sasa. Kwa hiyo wakoma ni watu ambao walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na jamii ya watu wengine. Yaani mtu akishakuwa na ugonjwa huu alikuwa hatakiwi kuchangamana na watu wengine, inatakiwa ipo sehemu, yani upo mji ambao wanakaa wakoma tu. Sasa wale wakoma bwana wakajiuliza kwamba jamani, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Yaani kwa tukubali tufe hapa hapa, tufe na njaa. Wakasema tukibaki hapa tutakufa kwa sababu ya njaa. Tukiwaendea kule Washami watatua kwa sababu kwa namna wanavyotuchukulia sisi ni maadui zao. Sasa tufanyeje? Kuliko tufie hapa tufe na njaa. Tukibaki tutakufa, tukienda tutakufa, asitwende tukafie mbele. Wamefika mbele bwana, kumbe Mungu akawasikilizisha vishindo vya mafarasi na vishindo vya magari ya vita, wakakimbia na wale wakoma wakapata chakula na wakawa sababu ya wokovu na ukombozi kwa taifa lao. Kwa hiyo sisi hapa tulipo, na sisi hapa tulipo ni wakoma, ni wakoma ambao yani tulipo sasa tumeshazama kwenye dimbwi la ukoma, yani ni tunaumwa, tunaumwa, tuna hali mbaya, tumedhikika, tumetabika. Imefika sasa tumejua tu kwamba tukinyamaza tutakufa kwa sababu ya njaa. Tukiongea tutatekwa, tutapoteza, tutaonekana kama ni watu wabaya, kama ni watu ambao labda hawapendi utawala. Lakini lengo la kuongea, kwa sababu sisi lengo la kuongea ni kutafuta ukombozi, kutafuta wokovu, kutafuta unafuu kwa watu wengi na kutafuta usawa kwa watu wengi. Ni kweli jambo linaweza katokea pengine baada ya watu kadhaa kufanyiwa mambo mabaya sana, kutekwa na kupotezwa na mambo kadha wa kadha, lakini tukibaki tutakufa, tukienda tutakufa. Bora tukafie mbele tukiwa tunapambana. Ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Bora kufa mapema ukiwa umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulizikwa ukiwa na miaka michache sana. Nakuta mtu historia kwa tuna baba yetu hapa labda alizaliwa mwaka fulani, alioa, alisoma shule ya msingi fulani, alipomaliza akaoa, akazaa, akafa. Yaani hakuna katikati kitu kingine ambacho, hakuna sifa zingine kadhaa hata kama ni chache ambazo unaweza kutajwa pale. Mimi hicho nakata, namuomba Mungu anisaidie sana. Ndio maana nasema hivi, ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Ni kweli tunaweza tukafa au tukaishia katikati kabla hatujayaona yale ambayo tunatamani yatokee, lakini sisi sio wema kuliko baba zetu. Baba zetu walisema Mungu, tungetamani tuone mabadiliko, tungetamani mambo haya tunayopigia kelele, tungetamani tule matunda, tungetamani tuone tuone matunda ya kitu tunachokifanya. Lakini waliziona zile ahadi wakazishangilia kwa mbali, baadaye wakakiri kwamba walikuwa wasafiri wapitaji juu ya nchi. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba tunaweza tukawepo au tusiwepo, lakini vyovyote vile sisi sio wema kuliko baba zetu ambao waliziona ahadi wakazishangilia kwa mbali, baadaye wakakiri kwamba inatosha, sisi hatukuwa watu wa kwenye ulimwengu huu, tulikuwa wasafiri na wapitaji juu ya nchi hii. Lakini pia sisi sio wema kuliko baba zetu waliosema kwamba kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Na tena narudia tena kusema pia sisi sio wema kuliko baba zetu ambao waliambiwa kwamba walipolalamika kwamba Mungu, kwa nini kuto kutoa hukumu juu ya hawa wakao juu ya nchi kwa sababu ya damu zetu walizozimwaga? Akawaambia, hapana wanangu, kaeni mstarehe, bado hesabu ya wajoli na ndugu zenu watakaouawa vivyo hivyo kama mlivyouawa nyie. Bado idadi ya watu ambao nimetaka wawe sadaka, bado idadi ya ndugu zenu na wajoli wenu watakaouawa vile vile kama mlivyouawa nyie. Wakapewa nguo ndefu, wakaambiwa wastarehe, bado muda mchache mpaka itakapotimia hesabu ya watu ambao Mungu amewataka, ndipo Mungu mwenyewe alipize kisasi juu ya waovu waliomwaga damu za watu wema, waliomwaga damu za watu wasio na hatia. Kwa hiyo sisi sio wema kuliko Baba zetu. Yesu mwenyewe mwana wa Mungu alifanyiwa vile, mti mbichi, sisi miti mikavu tutaponea wapi? Hakuna mwovu anaweza kawa anatuhurumia, anasema tumewapa tu waendelee kuishi kidogo, tumewahurumia. Hapana, hakuna mwovu anaweza kushiba mabaya, kama vile ambavyo Mungu hawezi kushiba mema. Mungu unapofanya jema leo hauwezi kusema kwamba Mungu, mimi tangu hapa unavyoniona sijawahi kuzini, siibagi, sio mchawi, siui watu, siteki watu, sitesi watu, siwaumizi, basi nimefanya mema sana, inatosha, mimi naishia hapa Mungu. Kwa kuwa wewe Mungu unasikia, mimi naishia hapa, kuanzia leo nitakuwa mbaya, inatosha kuwa mwema. Mungu hatosheki mema, hashibi mema. Anataka tena leo unapokuwa mwema uongeze hatua kwa hatua, yani ukue. Leo ukifanya hivi, kesho ukue katika namna za kufikiria na kutenda na kuwaza, mpaka kufikiria kina cha urefu cha ukamilifu wa Kristo, yani kumfanana Kristo kwa mapana, kwa marefu, kwa namna yote vile Kristo alivyo, kufikia utimilifu na ukamilifu kama vile alivyo Kristo. Kwa hiyo vivi hivyo ambavyo Mungu hatosheki mema, na shetani yuko hivyo hivyo naye hatosheki mabaya. Unapokuwa mbaya leo, kama leo ulikuwa na uwezo wa kutesa watu wawili watatu, shetani anakuambia kesho hata ukiongeza ni moyo unazidi kuwa na namna za ukatili sana. Kwa hiyo mimi najua kwamba hakuna mwovu anaweza akawa anamhurumia mtu mwema, ila Mungu anakuwa hajamruhusu huyo mwovu achukue hatua mbaya kwa yule mwema. Yaani Mungu mwenyewe anakuwa hajamruhusu mwovu, au anakuwa Mungu mwenyewe hajaruhusu yule mtu mwema achie mikononi mwa mtu mbaya ili aweze kumwadhibu na pengine kufanya kitu chochote kibaya ambacho Mungu mwenyewe anakuwa amekiruhusu kwa utukufu wake, kwamba jamani, kama kuna mtu anaweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya ubaya, kufa kwa ajili ya kumdhuru mtu, kufa kwa ajili ya kugombania mali na vitu vya kipumbavu, basi yupo mtu ambaye anaweza kuwa tayari kupata madhara na hatimaye hata kufa ama kuuawa kwa ajili ya kusimamia jambo jema ambalo linaweza kuwa na tija na manufaa mapana kwa watu wengi walio wema na wasio wema na hata hao ambao wanaweza kawa wanawaza vibaya. Kwa hiyo hakuna mwovu ambaye ameshiba mabaya, hakuna mwovu anaweza kusema namhurumia mtu mwema, ila Mungu mwenyewe anakuwa hajaruhusu huyo mtu mwema atiwe mikononi mwa hao waovu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, tayarisha mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na upumbavu wake, sawasawa na wema wake. Na ana heri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayeuawa au afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.